Ambazo mtu anazimiliki na anakuwa na hiari ya kuziuza au ya kununua. Sasa unaposhangaa mtu anakuja na anawaambia watu kwamba fulani kanunua share za kampuni fulani labda Australia, yule mtu haelewi mfumo wa dunia inaendeshwaje kwenye share. Wewe sasa hivi ukitaka kununua share za CRDB, unaenda kuna mabroka wa Dar es Salaam Stock Exchange hapa, unaambia mimi nataka kununua share za CRDB. Unakwambia unataka kununua share ngapi? Unawaambia, anakwambia sasa hivi kwenye soko share bei ni hii hapa. Unakwambia kama unataka kununua share fulani hizo, weka bei, tutaenda kwenye soko kesho. Wakienda kule analeta ofa, jamani kuna mteja wangu amekuja anataka kununua share za CRDB au share za NMB. Sio hivyo? Ana shilingi hizi hapa. Yule akifika unanunua. Ukinunua ile certificate inatoka kwa huyu hapa inakuja kwako. Wewe tayari unakuwa mmiliki wa zile share. Hakuna ubaya wote. Kwa hiyo unaweza kuwa kampuni iko hapa Tanzania lakini iko registered London Stock Exchange. Mimi nikatoka sasa hivi nikaenda London Stock Exchange, nikatafuta wale ambao wana zile share, nikamwambia mabroker London Stock Exchange, nataka share za kampuni hapa na dau langu hili hapa, nikaweka. Wakafuata wale ambao wanamiliki zile share, ambia bwana, kuna mtu anataka kununua share zako hizi hapa, unataka kununua? Akikubali unanunua. Ukinunua nikija kwa Tanzania niko register ile share ile kampuni ya kwangu. Hii ni case study ya hiyo ambao watu wanasema Tancol. Wanasema Rostam Aziz kanunua, si kafanya nini, si kafanya nini, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ile kampuni ambayo imeuza zile share iko registered Australia kwenye stock exchange. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe ungekuwa na hela, ukaenda kule ungenunua hizo share tu, wala hakuna mtu anakuzuia. Unaona hiyo? Kwa people they should understand kwamba biashara duniani zinaendeshwaje. Unaona? Mtu kununua share kwenye kampuni sio dhambi. Hata sasa hivi kama wako Barrick hapa, wako nani Canada kwenye stock exchange, kama unataka kununua share unaweza kununua, mtu anakataza. Ni hiari yako. Sasa watu waelewe, wasifikiri kwamba oh si nini. Lakini who is Rostam? Rostam ni Mtanzania. Hii kampuni ilikuwa ina asilimia 70 inamilikiwa na nani? Australia. Si ndio hivyo? Sasa Mtanzania kanunua, mnalalamika. Angenunua Mchina mngelalamika. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa na uelewa wa kujua kwamba haya makampuni duniani yanaendeshwaje na biashara zinaendeshwaje duniani.